Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Joyce Kefas Akio au kwa jina lingine Manka. Huyu ana miaka 31, mfanyabiashara na mkazi wa Stilio jijini Mbeya, kwa tuhuma za kusambaza taarifa za uongo kuhusu ugonjwa wa homa kali ya mapafu, kwa jina lingine inajulikana kama COVID-19, katika mitandao ya kijamii. Mtuhumiwa tulimkamata tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2020 majira ya saa 7:30 mchana baada ya kupata taarifa ya kuwepo kwa mtu ambaye amefanya tukio hili na kufanya msako katika eneo la Stilio lililopo kata ya Manga, tarafa ya Sisimba jijini Mbeya. Na mnamo tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2020 majira ya saa 8 na dakika 9 mchana, mtuhumiwa alituma taarifa za uongo na zenye lengo la kupotosha kuhusiana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu kwenye kundi la Fans of Mwailubi Car Wash, hilo kundi katika mtandao wa WhatsApp, kwa kuweka picha za marobota ya nguo akieleza kwa maandishi na kwa sauti baada ya kujirekodi akisema mablanketi ya wagonjwa wa corona ambao wamefariki nchini China na nguo hizo zinaletwa barani Afrika na ugonjwa wa corona. Mtuhumiwa aliendelea kuongea na kuandika akitahadharisha watu wasikubali msaada huo. Upelelezi wa shauri hili bado unaendelea na utakapokamilika mtuhumiwa atafikishwa mahakamani. Lakini ikumbuke tangu kuanza kwa janga la homa kali ya mapafu COVID-19 na kutangazwa katika janga la dunia, serikali kupitia Wizara ya Afya na viongozi wakuu wa nchi ndio wamekuwa wakitoa taarifa kuhusiana na ugonjwa huo pamoja na namna ya kujikinga dhidi ya maambukizi yake. Hata hivyo, serikali imekuwa ikitoa makatazo mbalimbali kwa wananchi kuacha kutoa taarifa za kupotosha umma na kusubiri kupata taarifa kutoka vyanzo sahihi. Aidha, jeshi la polisi mkoani Mbeya tumeendelea kuimarisha ulinzi katika maeneo yote ya mpaka wa Tanzania na Malawi, kule maeneo ya Kasumulo, lakini pia kwenye maeneo ya viwanja vya ndege kama ilivyo Songwe Airport, lakini sambamba na hilo ni kwenye barabara inayotoka kati ya mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya. Aidha, jeshi la polisi mkoani Mbeya linaendelea kutoa elimu kwa wananchi katika maeneo mbalimbali namna ya kujikinga na ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19 na kuwataka wananchi kufuata maelekezo yanayotolewa na viongozi wakuu wa serikali, viongozi wa Wizara ya Afya na wataalamu, ikiwemo kuvaa barakoa, kuepuka misongamano isiyokuwa na ulazima, kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka na kutumia vitakasa mikono au sanitizer. Tunatoa rai kwa wananchi wote kwa ujumla, usiposti taarifa yoyote kuhusiana na COVID-19 kama huna uhakika na ni taarifa ambayo huna uhakika kwamba ni ya ukweli au ni ya uongo, usije ukajikuta unaingia kwenye kesi ambayo hukustahili kuingia.